Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya mwanadada CarryMastory kuwa ameomba msaada wa kuchangiwa pesa ya kwenda Marekani ili kwenda kuokoa akaunti zake ambazo kwa namna moja au nyingine zinapigwa. Tuliona akaunti yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa na followers wengi kweli, takriban milioni 2 na ushare point 8 karibia 3 huko ilifungiwa, lakini pia tukaona akaunti yake nyingine pia imefungiwa na sasa hivi ana akaunti nyingine. Kwa hiyo kuna akaunti kama mbili ambazo CarryMastory bwana anatakiwa kwenda kuzifukuzia ili angalau aweze kuzirudisha, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba labda ukienda kule Marekani bwana ukafika kwa wale watu watakusaidia kwa namna moja au nyingine kukusaidia ili kurudisha hizo account, au sio? Sasa Mange Kimambi kwa sababu yeye yuko kule Marekani na yeye pia alishawahi kupitia hilo tatizo la akaunti yake kuchukuliwa na bwana Insta. Tuliona akaunti yake ile ya Mange Kimambi ilichukuliwa zaidi ya mara mbili. Chukuliwa mara ya kwanza akaipigania ikarudi, ikaja tena ikachukuliwa mara ya pili, akasema kwamba jamani, asivyo amenionea, kwa sitopigania, watairudisha wenyewe. Na kweli bwana akaunti ikarudi, na ukamwambia kwamba kuna watu wakamwambia kwamba aache kuitumia hiyo akaunti kwa takriban miezi mitatu minne mitano, ndipo aanze kuitumia tena, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana ni kwamba wanaiangalia sana. Kwa hiyo Mange Kimambi ila akaunti yake ya kwanza kubwa haitumia, anatumia akaunti nyingine ambayo wagi inamsaidia katika kazi zake za app huko na vitu kama hivyo, au sio? Sasa CarryMastory bwana, baada ya kuandika kwamba jamani mchangie CarryMastory safari yake Tanzania tu Marekani, makao makuu ya Instagram, akaweka pale namba yake ya benki, jina ni CarryMastory Media au M-Pesa, jina ni Catherine C Ngowo. Catherine C Ngowo. Mange Kimambi akaja akasema, wengi jamani mmeniuliza kuhusu hili swala la CarryMastory kuja Marekani kwa ajili ya kutengeneza mahusiano na Meta. Nitawajibu kama nilivyomjibu CarryMastory DM. Kwanza kabisa hakuna wa kwenda kumuona. Hakuna access yoyote ile ya kuongea na mtu yeyote yule. Wamarekani wenyewe wanaliaga Facebook zao na Instagram zao, hawana customer service. Yaani hakuna hata sehemu ya kufanya appointment ukaonane na mtu fulani kwenye Instagram. Labda shogangu aje tu California hapa watembelee wa anko zake kina Kenu na Kenzo. Ila kusema eti kuna hata kiumbe mmoja wa Meta anaweza kupata access ya kumuona, hakuna kitu kama hicho. Bora hata zamani pale getini kulikuwaga na access ya kupita ukaingia ofisi zao ukalia Kiafrika, lakini siku hizi hakuna, geti limepigwa pini. Mimi siku hizi nazipata akaunti zangu through wanasiasa wa mkoa wangu, wabunge, mkuu wa mkoa, wanasheria wa mkoa etc. Siwezi kwenda into details nafanyaje exactly, sababu wabaya wangu wataenda kunizibia faster, alafu next time nikipata matatizo ni kwame. Kaweka emoji ya kucheka. Anasema ila kinachosaidia pia ni kwamba mimi ninaishi California na makao makuu ya Instagram na Facebook yako California. So Meta wanasikiliza viongozi wa mkoa huu kuliko mkoa wowote Marekani. Ila you have to be a California resident with a valid California address, sababu wanasiasa wanataka kujua wanahangaika na wanataka kujua wanahangaika na mtu ambaye ni mpiga kura wake. Na pia kuna barua zinatumwa kwako wakati kesi ikiendelea. Kwa mlio Tanzania only hope mlionayo ya kurudisha akaunti zenu ni through TCRA. TCRA ndo mamlaka pekee Tanzania yenye direct access na social media company zote duniani. Wana uwezo wa kuorodhesha accounts zilizofungwa kwa uonevu au kwa makosa na Meta wakazifungua. Kila nchi ina chombo kimoja chenye access na social media companies zote, na kwa Tanzania ni TCRA tu. TCRA ndo waliosaidia Nandy kuipata akaunti yake. Alafu mbali na hapo kuna issue ya visa ya Marekani. Visa ni kimbembe kingine kabisa. Angeanza kwanza kupata kwanza visa.
I think idea ya CarryMaStory ya kutafuta njia ya kuongea na Meta ni nzuri, ila she has to think of a game plan, na hiyo game plan yake lazima ishirikishe serikali ya Tanzania kupitia TCRA, ndio itapatikana access ya kuongea na Meta. Ila yeye kama yeye labda aje Marekani kuzamia kimoja ili tuungane mimi na yeye tukuze umbea wa Tanzania. Ndo kitu ambacho ameweza kukiandika CarryMaStory kupitia akaunti yake Instagram. Ni ujumbe mrefu kweli kweli. Umeona nimechukua hapo dakika takriban 6-7 kusoma. Komenti za watu ni nyingi, ambapo hapa anasema kwamba nimepata ushauri wako my sister. Huyu ni CarryMaStory. Huyu akaja akasema kwamba ila kuna upigaji wa aina nyingi sana isee. Mange Kimambi akaja akasema kwamba sidhani kama ni upigaji, I think she is desperate. Kupata akaunti zake. CarryMaStory ashakuwa big name. CarryMaStory ishakuwa big name. Alishakuwa big name. Ila Instagram ni kama wamemzima hivi. So mimi namuelewa sana huyu mdada, ana depression fulani hivi. I say kama maisha yako yana depend on social media, kufungiwa account ni unaweza ukafa kwa stress. CarryMaStory hapo ana stress isiyowezekanika. So she is trying to think of anything. Ni kitu ambacho kaweza kukiandika. So huyu hapa anahisi kwamba CarryMaStory kwa namna moja nyingine huenda atakuwa anataka kuibia watu, lakini Mange Kimambi amemtetea na kumwambia hapana, CarryMaStory inawezekana akilini mwake kukawa na depression, akawa amevurugika fulani hivi kwa sababu ya kupoteza akaunti zake. Akaunti kubwa yenye followers zaidi ya milioni 2 kuelekea 3, kuja kupotea kizembe sio kitu cha mchezo. Msemo wa Mange Kimambi, unaweza ukafa kwa pressure. Akaja akasema nilidhani nimeshaona kila aina ya mchango, ila huu mchango umeniacha mdomo wazi. Huyu akaja akasema hakuna haja ya kwenda USA. Tafute mtu mwenye influence kama Mondi afungue li account, apige promo ya Masatu, linajaa kuliko hata ya mwanzo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.